Tatu ambazo zimetufikia mezani kwetu. Taarifa ya kwanza ikiwa inazungumzia baadhi ya misaada ambayo mataifa ya NATO imeipatia Ukraine, na huku taarifa ya pili ikiwa inasema Rais Zelensky anasisitiza kuwa kinyume na maandishi ya uamuzi wa NATO, muungano huo hautawekwa matakwa ya kisiasa ya kuialika Ukraine kujiunga na NATO. Na habari ya tatu inasema Rais baadhi ya misaada ambayo mataifa ya NATO imeipatia Ukraine. Hapa tutafanya summary au tutafanya muhtasari wa misaada hiyo na mataifa ambayo wametoa. Tukianza na Uingereza, wenyewe wametoa maelfu ya risasi za vifaru vya Challenger, zaidi ya magari 70 ya kivita ya CVRT yakiwemo FV 103 Spartan na FV 107 na FV 106 Samson, na pia ukarabati wa vifaa na uundaji wa kituo cha ukarabati. Wenyewe Ujerumani wametoa mifumo miwili ya Patriot, magari 40 madogo aina ya Marder, mizinga 25 ya Leopard 1A5, magari matano ya kutengeneza na vipande 20,000 vya risasi za kivita. Huku taifa la Ufaransa likitoa Scalp makombora ya masafa marefu. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, vitengo 50 vimeripotiwa. Na huku Norway wametoa mifumo miwili ya ulinzi wa anga ya NASAMS ambayo ni vituo viwili vya ziada vya kudhibiti moto, vizindua viwili na vipuri pamoja na ndege zisizo na rubani 1000 za Black Hornet. Taifa la Australia limetoa magari 30 ya kivita ya Bushmaster. Yenyewe Canada wametoa magari ya kivita lakini bado hayajulikana ni aina gani. Ukija Japan wametoa mfumo wa kutambua ndege zisizo na rubani. Muungano wa nchi 11 pia umeundwa ili kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kuhusu wapiganaji wa F-16. Mafunzo yataanza mwishoni mwa msimu wa joto. Tukija habari ya pili, Rais Zelensky anasisitiza kuwa kinyume na maandishi ya uamuzi wa NATO, muungano huo hautaweka matakwa ya kisiasa ya kuialika Ukraine kujiunga na NATO. Rais alikiri kwamba kati ya mazungumzo Ukraine ilitaka kubadili uamuzi wa kurejea tu hali ya usalama, lakini muungano haukubaliani na hili. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Zelensky ana imani kuwa muungano hautachelewesha kujiunga kwa Ukraine kwa misingi ya kukosekana kwa mageuzi. Tukija habari ya tatu, Zelensky ahakikisha kwamba Ukraine itashukuru sana Uingereza na watu wake kwa msaada wao. Alinukuliwa akisema, inaonekana kwangu kwamba tumekuwa tukishukuru sana Uingereza. Siku zote tunamshukuru waziri mkuu na waziri wa ulinzi ndugu Wallace. Sijui anamaanisha nini, tunapaswa kumshukuru vipi tena? Hebu aniandikie, tunaweza kuamka asubuhi na kumshukuru waziri binafsi. Maneno hayo aliongea rais wa Ukraine Zelensky. Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya uchambuzi wa taarifa kati ya mzozo wa Ukraine na Urusi ambao umetufikia mezani kwetu siku ya leo. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletea notification pale tunapoweka taarifa mpya.